Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza, mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Mchekelee Kasongo, chekelea Kasongo, amechanganyikiwa, si ndio? Wewe Kasongo, nimekuona. Ngoja kidogo barabara, ngoja watu ya vuvuzela kidogo, tafadhali. Watu ya vuvuzela, watu ya filimbi, ngoja kidogo tuelewane. Nimeona Kasongo kunulia petroli. Haya, shika uweke petroli. Watu wetu mko tayari? Haya, tukipiga filimbi tutoke kwa barabara, tulazimishe Kasongo kupunguza mafuta. Muko tayari? Muko tayari tukitangaza? Wangapi wanasema muko tayari? Kwa sababu huyu Kasongo ametubeba ubaya, ametubeba ufala, ametuzoea. Kwa hivyo nyinyi mkuwe tayari, nikipiga filimbi niseme mjitokeze, mtoke nyinyi yote, tung'ang'ane na huyu Kasongo, si ndio? Unajua nilikuwa na yeye pale Kalau, nikamwangalia kwa macho, mliniona? Mliniona? Nikamwambia wewe Kasongo ni muongo, nikamwambia wewe ni mwizi. Akiwa amekaa hapo hakuna kitu angefanya mimi. Akakunywa maji chupa 16, tukamwangaisha. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Alafu ile kijana yangu anaitwa Medho akamwambia mimi nakuheshimu, lakini sikuogopi. Watu ya Ruiru, nyinyi najua mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Ruiru mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Ruiru mnaheshimu Kasongo, lakini mnaogopa Kasongo, mnaogopa Kasongo. Huyo jamaa nimemkalia vibaya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nimwangaishe simwangaishe? Aangaishwe asiangaishwe? Kasongo, umezoea kutumia mimi wakora. Kila pahali nikienda unatuma wakora. Juzi nimekuwa Kikuyu mkiwa na Kimani Ichung'wah, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, ukatuma polisi kutupiga. Mimi juzi Kasongo nimekuombea ruhusa kule Nyandarua, nikaambia watu wawache uongee, lakini nataka nikuambie kutoka leo, ukituma polisi tena, utume wakora tena kuharibu mkutano yangu, wewe ukija hapa mlimani utakubaliwa kusungumuza na watu ya Mlima Kenya. Harambee! Shaigana na shaigana, shaigana na shaigana, kayareke kayareke. Sisi Kasongo tulikuchagua. Rais Uhuru Kenyatta mlikuwa mumekosana, hakuna siku ametumia wewe wakora kukupiga. Rais Uhuru Kenyatta mlikosana, hakuna siku ametuma polisi kupiga tear gas. Mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakuna siku ametuma polisi kupiga wewe risasi. Mbona wewe Kasongo unatuma polisi kupiga mtoto ya nyumbani, kijana ya Mau Mau, Riggy G mwenyewe ambaye anapendwa na watu? Harambee! Harambee! Kwa hivyo Kasongo, mimi leo nikiwa hapa mlimani, nikiwa kiongozi ya jamii, napatia wewe ilani. Ukituma wahuni tena waharibu mkutano ya Riggy G, ukituma polisi tena waharibu mkutano ya Riggy G, hata wewe hutakubaliwa kufanya mkutano hapa mlimani. Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa. Harambee! Hii Soprano ni bure, si bure? Ate anaambiwa na Kasongo, ate ashindana na Riggy G, ate Soprano mtu bonoko Ati ashindane na Riggy G. Akienda mkutano, akipewa kuongea, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni soprano si soprano. Hii soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure?
Hata wewe jikakamue, ukae mtu wa kushikanisha. Kindiki hata yeye saa ingine unikasirisha. Yule anafanya Gachagua awe na power katika Kenya ni Kindiki, kwa sababu ya kukaa weak. Mwanaume ni kukaa strong, si kujana ngalia, kaa strong. Umepewa ofisi, wewe ndio deputy president. Kwani mlima hao wanaongea kuhusu Gachagua anawapea nini? Ile wewe hauna. Kindiki wakati aliingia kwa hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilisaidia watu wa Ruto. Hiyo ofisi ya deputy president, akina Sudi wakakuwa na nguvu, akina Murkomen wakakuwa na nguvu, Gachagua akachukua watu wake wakakuwa na nguvu. Wewe Kindiki, watu wako wale wanaweza kukusaidia wako na nguvu ni nani? Sasa utakuwa unazunguka Kenya mzima na hauna watu ambao wana uwezo ya kukupigania. Toka bwana, toka! Acha kusema nge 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 huko msituni. Kutana na wanaume ndio utuchunge Ruto. Ruto kama Kindiki hatakuwa hataongezea power, hata ng'ang'ana na wanaume, Ruto utaendelea kuwa na shinda ya kutusiwa na Gachagua, ya kutusiwa na akina Natembeya, lakini hakuna mtu kama Natembeya. Natembeya sio shinda. Shinda ile tuko naye ni inatoka kwa mlima hapa. Kwa sababu ya nini? Kindiki is very weak. Hiyo nimesema leo, ni mtoto yetu, ni ndugu yangu, lakini very weak. Tusiasa simple, tusiasa bure, tusiasa hatumsaidii. Hata hiyo kiti kama sio Roko, huyu si yes Roko. Saa hii ningekuwa nimewaambia mbele tuseme mbae mbae, lakini nataka kuambia Roko na Cecily Mbarire, asanteni kwa kusimama na kuonyeshana ujasiri, tusitusiwe na Gachagua. Si Kindiki anaweza fanya ile kiti iletwe. Kindiki ni weak, na nitaendelea kusema mpaka siku ile ataleta watu pamoja wa mlima. Munya ako nje, kwani anafanya nini? Akina Kevuti wako nje, ni nini wamekosa? Ile Ruto hakuwa anapeana ama ile Gachagua hakuwa anapeana. Saa hii ukienda kwa watu wa Kindiki hakuna mtu ananuka nyama na ni deputy president. Wakati Gachagua alikuwa hapo, watu walikuwa wanakuja huku, tunaona watu wa deputy president.
Kithure Kindiki, blink twice if you need help. Yani unasukumwa na mtu mwenye hana any public office and you follow. Uzuri tulikuona. We did warn you. Tukakwambia ungekatalia tu, ungeenda tu uongeleshe huyo mtu umwambie wacha nikae Ministry of Interior. Si unaona hao wengine vile wanatapatapa wanaongea vile wanataka. Wewe unasongezwa kando kama sufuria moto. You pave way. I am so sorry. Very, very sorry. So sorry. Utazoea. Hata si tumezoea kuangaishwa.